Diamond Platnumz ameacha gumzo na swali gumu kidogo kwa wanawake wote ambao amewahi kuwa na mahusiano nao, lakini kubwa zaidi pia kwa hawa ambao amezaa nao na huyu ambaye yupo kwenye mahusiano naye, na maanisha Zuchu. Kwa hili swali ambalo Diamond Platnumz amewauliza hawa wanawake zake wote, wengine wanasema ni diss kwenda kwa Zuchu sasa hivi na anatakiwa kulijibu hili swali, lakini wengine wanasema kina Zari the Boss Lady mnatakiwa kumjibu Diamond Platnumz sasa hivi. Sasa wakati mimi na uliweka wazi swali la Diamond Platnumz kwa wanawake zake ambao ameliuliza, wewe pia ningetamani unijibu kwa kile ambacho Diamond Platnumz ameuliza kwa niaba ya mashabiki wengine, unaweza ukanijibu pia, lakini pia natamani unijibu kwa kumtazama vizuri tu Zari the Boss Lady, kwa kumtazama vizuri tu Tanasha Donna, kwa kumtazama vizuri Hamisa Mobetto, kwa kumtazama vizuri Wema na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amewahi kuzaa nao, amewahi kudate nao, lakini kubwa zaidi kwa huyu Zuchu ambaye yupo naye kwenye mahusiano, kwa sababu hili ni swali ambalo Diamond Platnumz amelitoa na amewauliza mashabiki zake, lakini pia amewauliza hawa wanawake zake ambao wanaonyesha upendo kwa upande wake sasa hivi. Je, anatamani kufahamu kama wana upendo wa dhati kutoka moyoni au ni pesa za Diamond Platnumz ndio zinawasogeza karibu kwenye maisha yake? Unafahamu pia kama ukiwa mwanaume mwenye mafanikio, moja kati ya jambo ambalo linatuchanganya sana kwenye maisha yetu ni kushindwa kuelewa ni mwanamke yupi sahihi ambaye anakupenda ile real kabisa kutoka moyoni, kwa sababu umekutana naye kipindi ambacho una mafanikio, so you never know kitu gani ambacho amekifuata kwenye maisha yako. Kwa mfano, Diamond Platnumz ni mwanaume ambaye mahusiano yake yanakuwa na maswali mengi sana, haelewi kati ya vitu vingi ambavyo anajiuliza akiwa na mwanamke ambaye anamuonyesha upendo. Je, kuelewa huyu mwanamke amefuata pesa, amefuata umaarufu, ama kitu gani ambacho amekifuata, au ni kweli ana upendo wa dhati kutoka moyoni? Imekuwa ngumu kwa upande wake kuelewa, ni kama tu vile ambavyo watu wengi mmekuwa mkiuliza. By the way, pia nimpe pongezi mingi Simba kwa sababu swali hili ameliuliza wakati mzuri sana, kipindi ambacho wengi ndio tupo kwenye mwezi wa makopakopa, mwezi wa mapendo, mwezi wa kupendana sana. Sasa huu ni mwezi pia ambao asiyekuwa na mwana aeleke jiwe, lakini pia kwa mabishosti ambao mmekosa wenzenu wa ku celebrate nao siku ya Valentine, au mmekosa kabisa jamaa wa kumposti, jamaa wa kusherehekea naye, basi usiwaze sana, maisha hayako serious kiasi hicho bana. Kumbuka pia una wazazi, unaweza ukashare pia hata na mamako mzazi, baba na vitu kama hizo hapo, kina mjomba, madogo rasi maskani hapo. Lakini pia kwako boys ambaye umekosa mwenza, mimi nikutie moyo tu, haraka haraka siku zote hajai kuwa na baraka. So stay tuned, endelea kusubiri, lakini pia inawezekana hata Hot Chamber tukakufanyia namna, you never know. So endelea kuitazama tu Hot Chamber, mengi mazuri yanakuja, au vipi bwana? Basi bana, Diamond Platnumz amehoji hilo swali kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameiposti video clip ambayo inamuonyesha hii ilikuwa ni behind the scene ya video ya Zuena ambapo ilikuwa ikifanyika maeneo fulani hivi Chakaraka huko. Diamond Platnumz akiwa kwenye hii kodi ambayo ameifanyia sini ambayo anaendesha pikipiki. Alikuwa amevalia mikoti fulani hivi mikubwa ya bodaboda, raba fulani nzito hiyo na socks ikiwa imechomekewa kabisa. Ukimtazama yupo kwenye hali ya kuchoka kweli kweli na akiwa amepauka ile kinomanoma. Ameuliza swali jepesi tu kwamba anajaribu kuuliza kwa hawa wanawake ambao wanajifanya wananionyesha upendo. Nisikilize kwa makini, hiki ndicho alichokizungumza Diamond Platnumz. Anasema nyinyi wanawake ambao mnajifanya mnaonyesha upendo kwangu, mnajifanya mnanipenda mimi kuliko anavyonipenda Tiffah Dangote, mnajifanya mnanipenda kuliko anavyonipenda mama yangu Bisandra, mnajifanya mnanipenda kuliko hata dada zangu. Naomba mnijibu swali moja tu. Je, kama mngenikuta kwenye hali hii ya kuchoka kiasi hiki, je, natamani kufahamu mngenipenda kama mnavyonipenda leo au mnanipenda leo kwa sababu ya pesa zangu? Hili ni swali ambalo ameliuliza Diamond Platnumz. Nafikiri linaendana na nyimbo yake inaitwa Je Utanipenda. Hii ni ngoma ambayo mle ndani tunamuona akiwepo pia na mrembo Zari the Boss Lady. Sasa nimekuuliza swali langu kwamba watazame vizuri hawa wanawake wa Diamond Platnumz, mtazame Zari, mtazame Tanasha, Hamisa na wanawake wengine kina Wema, kina nani.
Zeni, njoo na jibu lako niambie, unafikiri Diamond Platnumz alichouliza yuko sahihi? Lakini pia unadhani hawa wanawake ambao yupo nao kwenye mahusiano ambao amewahi kuzaa nao, je, wangekuwa naye kwenye mahusiano kweli mpaka leo kama angekuwa namna hii? Itazame pia vizuri sini ya Zuena ambayo Diamond Platnumz amepanda pikipiki akiwa ameenda kumchukua Zuena mara baada ya kubebwa na wahuni na kwenda kubakwa sehemu fulani pale. Tazama ile pigo ambalo amelivaa Diamond Platnumz. Tazame tu ile hali nzima ya kwenye video ya Zuena, alafu njoo na jibu lako niambie kama unafikiri kweli angepata hawa wanawake ambao amewapata leo hii. Mtazame vizuri Zari the Boss Lady. Bana. Mwanamke ambaye amezaa na mtu kama Ivani, je, kweli angekuja kuzaa na Diamond Platnumz? Nafikiri Simba pia moja kati ya imani ndogo ambayo anakuwa nayo kwa wanawake wazake, anaamini wengi wanapenda pesa kwake na si kumkubali mwamba vile kama ambavyo yupo mpaka sasa hivi. Sasa unamshauri nini bwana Simba kuhusiana na mahusiano? By the way, hivi ndivyo mimi na sign out kutoka Hot Chamber. Mimi nikutakie kila la heri msimu huu.